Dalila, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, kwanza vipi sura yako? Naona watu waelewi sura imekaa.
Yaani sura yangu kwanza, hii ni story ndefu. Yaani nilitoka nikaenda kwenye show, nilivyorudi sijafanya show ndo hatimaye uso wangu ukawa umevimba sana. Sio hapo tu, yani uso wangu umenivimba kweli kweli kama mnavyoniona.
No, hebu toa miwani kwanza watu wazungu waone.
Yaani nimeenda kufanya show nyingi nyingi. Tunajua huu ni msimu wa show. Lakini show yangu ya mwisho ndio kama hivi mnavyoniona, sijabahatika kufanya show. Nimerudi nyumbani, kwanza itakiwa nipande stejini, nikawa najisikia vibaya. Nikaitwa Dalila, ingia stejini, mimi nikawaambia jamani mimi najisikia vibaya. Wakaniambia Dalila bwana usifanye hiyo. Nikamwambia jamani mimi nasikia vibaya, nasikia kizunguzungu. Narudi tu napanda naingia kwenye gari nikajikuta mwili wangu unakufa ganzi. Ikabidi pale nimetoka pale nikajikaza. Nimefika nyumbani kwangu nikajikuta mwili wangu wote hauna nguvu. Ikabidi nikawaita wapangaji wangu wawili watatu wakaja, nikaambia jamani mimi sijisikii vizuri. Wakaniambia kwa nini? Nikaambia kwanza, akaniambia wewe si umeondoka kwenye show mbona umerudi? Nikaambia mimi sijisikii vizuri, hali yangu kama mnavyoiona. Wakaniambia da. Kwanza walipatwa na mshangao mkubwa sana wakati nimetoka nyumbani nikiwa mzima nikielekea safarini kwenda kufanya show. Nilipofika katika sehemu yangu huko napoelekea kufanya show ndio tukio likanikuta kama hili hapa kidogo. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, uso wangu umekaa vidogo kutokana na visomo ambavyo nimefanyiwa. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, bado napambana. Yeah.
Sasa umeenda hospitali?
Hapana, kwa kweli mimi nilivyosimama pale nikajisikia mwili wangu umeingia kama baridi kali sana. Mguu wangu wa kulia ukawa hauna nguvu, ni mshipa ukawa umenishika sana. Mshipa wa mguu ulivyonishika ikabidi nikae kwanza chini. Sasa kwa kupelekwa hospitalini ni mimi nimekataa. Wameniambia wapangaji zangu twende tukupeleke hospitalini, mimi jambo hilo nimelikataa.
Nimekataa.
Nimekataa kwenda hospitalini kwa sababu gani? Hii sio hali ya kawaida. Inamaanisha ingekuwa ni ugonjwa wa hospitalini, mimi naona ningewaambia tu twendeni hospitali, lakini nilichoomba nikaomba nifanyiwe dua kidogo, kuna mafusho nikafushwa, ndo alhamdulillah. Lakini jamani inaniumiza sana.
Vipi muziki hujaukalisha tamaa? Maana muziki una mambo mengi Dalila, na upo tayari kuendelea kupambana ama au ndo unaanza kukata tamaa? Kuna moyo wa kukata tamaa umeanza kuingia kwenye moyo wako? Nini hisia?
Hapana, siwezi kukata tamaa kwa sababu mziki ushaniingia katika moyo, na kama mziki umeniingia katika moyo nitaendelea kupambana, nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, ila wacha wanifanyie wanachokitaka wao, lakini kama Mungu kapanda mimi kufika nilipofika, nitaendelea kupanda mbele, hata kama hawani, yani nashindwa hata kujielezea kwa kweli.
Umeenda hospitali, watu wanategemea kuona labda ungeenda hospitali, ungepima kwanza, alafu sasa ndio ingeshindikana, ndio ungeenda kwenye masuala ya visomo.
Hapana.
Kwanza watu wanaanza kwanza kwenda hospitali, wanapima, wanajua afya zao. Alafu sasa dakika za mwisho sasa unarudi mtu anasema na bwana, hospitali imeshindikana, wacha twende kwenye visomo. Kwa nini ulikimbilia moja kwa moja kwenda kwenye visomo wakati hujaenda hospitali bado?
Nimekimbilia kwenye visomo kutokana na nilivyosimama, nilivyofika pale karibu kwenye ukumbi, nikajikuta mwili wangu umeingiwa na baridi kali sana. Mguu wangu wa kulia ukaingia baridi, ukawa umekufa ganzi, mshipa wa mguu ukawa umenikaza sana. Ikabidi mimi kurudi nyumbani. Wapangaji wameniona wakanikimbilia kwa kweli. Kwanza nawashukuru sana wapangaji wangu kwa msaada ambao wamenifanyia. Nilipofika nyumbani kwangu wakaniambia twende Dalila tukupeleke hospitali. Mimi nikamwambia hospitalini mimi siendi. Wamenishauri sana kwenda hospitali, lakini mimi hospitalini hapana. Nikamwambia naombeni nitie mashe. Mashe wakaja wakanifanyia kisomo, alhamdulillah. Hapa naendelea vizuri, bado uvimbe tu ndio umenikamata katika uso wangu. Yeah.
Tofauti na kuvimba uso na vitu vingine vya kutokea, kitu gani kingine ambacho ulikuwa unajisikia baada ya kupata hiyo hali kwa mara ya kwanza? Labda mwili ulikuwa una feel kitu gani kingine tofauti na hicho ambacho tumekiona kwenye uso kuvimba?
Kwanza kama unakumbuka juzi kulikuwa na fiesta ya EFM. Nakumbuka Fido aliniita kuingia stejini, nikamwambia Fido mimi najisikia vibaya.
Lakini nilijikaza tu. Msanii mwenzangu wa Singeli akaniambia, Dalila, hebu ingie stage. Nikamwambia jamani, mimi najisikia vibaya, na kumbe nina show nyingine, ikabidi pale nikaachana nako nikaondoka. Sasa nilipoondoka, nilipofika huko sehemu nyingine, ndio nikajikuta yani siko sawa, mwili wangu umeingia baridi, nikajikuta yani mtihani. Hii ndio dunia. Dunia. Sasa hapa sijawa star mkubwa. Je, nikiwa star mkubwa sio wataniua kabisa jamani. Sijawa star mkubwa hapa wananifanyia vitendo kama hivi. Je, nikiwa star mkubwa kutakuwa na kitu gani? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naenda sehemu tofauti tofauti, naenda Mtwara, nimeenda Masasi, nimeenda Phil, nimeenda Tanga, nimeenda Mtwara, yani nimeenda sehemu, nimeenda Morogoro, sehemu ambazo naenda kufanya show, sehemu ni nyingi nyingi sana. Na kwa sasa siposti kitu chochote kutokana na vitu ambavyo navipitia, vitu ni vingi sana. Hata zile posters sijui nini, sijui cover, sijui za kuweka status, sijui mimi naenda kufanya show sehemu. Mimi sasa hivi sifanyi vitu hivyo. Nikiitwa kwenda kufanya show, tukishaelewana tayari mimi nabeba begi langu, DJ wangu tunaondoka, madansa wangu tunaondoka. Lakini sasa hivi sitaki tena kuposti kitu chochote cha kuhusu muziki status.
Sasa kama vitu vyako hauposti, mashabiki zako watajuaje kama una project gani ambayo inafuata? Tunaona wasanii wengi hata na Diamond Platnumz akiwa na performance London anasema London I'm coming. Labda tofauti na hiyo kujizuia kwa namna hiyo, kitu gani kingine ambacho unaweza ukafanya labda kuweza kujizuia?
Kwanza kabisa kwa sasa hivi hata ukiingia YouTube hukuti singeli zangu. Kwa sababu kwanza YouTube yangu iliingia itilafu, ikaamua nifute vitu vyote. Ukiingia YouTube utakutana na interview zangu. Lakini kwa sasa hivi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mambo yangu naweka vizuri na singeli ni nyingi sana ambazo sijaziachia. Nataka nianze kufanya nini? Kuziachia. Washabiki zangu, najua YouTube watu ni wengi sana wanaonijua Dalila msanii. Najua nitaachia singeli zangu sio muda mrefu, mtaziona. Ya vitu kama hivyo.
Kwa nini unahisi umerogwa? Watu wafikiria hivyo. Yani kwa hiyo unaamini kwamba wewe umerogwa?
Yaani unaniuliza maswali ya kunitega. Nishakwambia uchawi upo, na kama uchawi upo kwa nini unanilazimisha eti kwa nini unaamini umelogwa? Nakwambia mimi siko hivi, uso wangu uko vizuri, niko vizuri. Nimekwambia nimefika karibu ya tukio kwenda kufanya show, ndio nikatokewa na tukio kama hili, mguu wangu kufa ganzi, uso wangu kuvimba, yani yalitokea kama malenga malenga hivi. Yani picha zipo ambazo nimepigwa picha, mkiziona itakuwa ni question mark kubwa sana. Lakini kwa vile wewe umekuja leo kuja kunitizama na ukanikuta niko na hali hii, utaona ni hali ya kawaida tu. Lakini jana ungekuja, ule sio ugonjwa hospitalini. Na ndio maana nikakataa kupelekwa hospitalini. Kwa sababu gani nimekataa? Na vitu ambavyo nimeviona sio vitu vya hospitalini. Sio mara ya kwanza kunitokea wala mara ya pili. Hii ni mara ya tatu, mara ya nne. Vitu kama hivyo.
Wengine mashabiki zako basi, unawaambia nini mashabiki zako?
Ya, mashabiki zangu nachowaambia kwanza, Dalila bado anapambana. Bado anapambana na nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, nitarudi katika hali yangu ya kawaida. Leo wenyewe nina show, lakini nimepiga simu kwamba mimi sijisikii vizuri, siendi katika show ile. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Mungu atazidi kunipambania na pale ninapohitaji nitafika. Na nawashukuru wale wote ambao wananishika mkono, hawanikatishi tamaa, napambana vya kutosha. Inshallah kila kitu anapanga yeye Mwenyezi Mungu, mimi nafanya tu.